Hi good people, how are you doing? Hope you're doing great. Welcome back to this amazing YouTube channel, your number one YouTube channel for daily episode prediction, analysis and recaps. So our today's episode goes to Zari, episode 120, and this marks the last episode of this week. And going to today's episode, jana episode ikiisha, mliona Nina alienda pale kwa hospitali and the doctor told her that there is an alternative of her getting treated without her baby getting terminated, and Nina was very very happy and she agreed to do the surgery on condition that Lola also finds a treatment so that she can have a child, because Nina believed that kama yeye alipata an alternative ya kutibiwa, same can happen to Lola. Because what does this tell you? We should not rely on information from one person. Like kama uko na shida, you go to one doctor, this doctor says this. Just try other option, see whether there are other option, because Lola has been living desperately, not knowing that she can still get a baby. And that's why Nina agreed to get a surgery. Now after that they went for a walk, and you're up in our today's episode, they will go and get wigs. Simply because mtu akiendaga surgery, head surgery, lazima anyolewe kipara. So hii wig Nina atakuwa anavaa after the surgery. That's what the real thing about the wig. So that gonna happen in today's episode. So remember in previous episode waliambia Lwanda watapeana location ya place yenye wako. So Lwanda went and picked Frida from school, then akawajoin pale kwa wig shop. Then later he took them to the mansion, and pale kwa mansion Ashley was very happy. Akamwambia decision yenye amemake kila mtu akuwe happy hapo kwa mansion, and Lola agreed with Ashley that that decision made everybody happy. So Dylan also came and appreciated Nina for taking that bold decision, saying that amepigia daktari na daktari ampea assurance that everything will be okay. Lola also aliuliza Ashley about the nannies, simply because of late Ashley amekuwa akiact more like a nanny than Nina's friend, because tumeona akipika all the meals, setting the table, serving people. So Lola alikuwa anashindwa kwani Koki alienda wapi? Cause Koki ndo alikuwa mfanyikazi kwa hiyo nyumba. Ndio Ashley akamwambia, ah, huyo hata alidisappear, hatujui alienda wapi, alitoroka. Then akaambia Lola na Nina that Lily and their mother will come the following day, watakuja kesho, simply because Lily atakuwa discharged. And Lola was very happy, saying that at least Mungu amesaidia Lily na amepona. Now after washa set table, kila kitu iko ready. Now they were ready to take their meal and they all gathered in the living room pale kwa meza. And one thing about the Kabarage family is that they never eat at peace. Sijui kama kuna meal yao yoisha bila wao kugombana. So at this time they were gathered, Nina was there, Frida, Lwanda, and the only person who was missing in that table is Greg, mwenye alisikia mlango ikibishwa akaenda kufungua. Guess ni nani? Ni Bien alikuwa amekuja kwa mansion. So after Lola kuona Bien alienda akamuhug, then Bien akamwambia we need to have a talk. We need to have a talk. So they went upstairs so that they can have a private talk. Now Greg alikuja akamwambia ye anaenda kwa room yake. Ndio Ashley akamwambia please just sit down and eat with us. Nakumbuka Linda ako hapo. Na yeye Linda atakangi kuona Greg na macho yake. Mnakumbuka drama ya jana Linda akiambia Greg ati alimuonga na chai. Sijui hiyo chai ilikuwa inaitwa Chamomile, I don't know what. Something funny, funny name. Akamwambia alikuwa anamuonga na chai. Yeye si kama wasichana alikuwa anaenda anaongaonga na sijui nini huko kwa club. So Linda jana was mad, and still today after Greg kuinvitiwa kwa the dining table, hey, Linda alichemka. Kamuuliza, what are you doing here?
What are you doing in my mother's house? You of all people. Hmm? How come you are sitting with us comfortably? Shameless man. Hata huoni aibu? He? Hata niko mpole cause hapa kuna mtoto. Frida alikuwa hapo. So, imagine Linda alikuwa anateta na bado alikuwa anasema ako mpole juu Frida ako hapo. Imagine kama Frida angekuwa hapo. Hmm? Si Greg angeoshwa na maji. Sasa akamwambia, please, please, please. Haufai kukua hapa. You are in the wrong place. Please, just leave us. We need to eat in peace. Give us peace. Tunafaa tukule na amani. Just go away. Hey, Greg akaona this is too much. This kind of embarrassment in the presence of even kids is too much. I cannot bear this. So Greg aliamka yeye akajitoa akaambia Dylan, just take care of yourself. Mi nimeenda. Ndio Greg hata alijaribu kujitetea akasema the reason is in that mansion is because ana place ya kuenda. Na Linda akamwambia, you're just a scam, you're a parasite. Si ulikuwa unasema uko hapa juu ya Skylar? Huyo Skylar ako wapi? Skylar ashaenda na bado uko hapa. We kanyaga kubwa kubwa ujitoe. So Greg left the mansion. Lakini before afike kwa mlango, nao Bien na Lola ndio walikuwa wanashuka. Greg akamwambia amefukuzwa na nani? Na Linda. Ah, Bien akasema anaweza enda, hata yeye aliniacha miaka mingi. But Lola akahurumia Greg. Akaenda akamuongelesha, akamuuliza kama anaweza enda wapi, anaweza enda kwa ile nyumba yao akae hapo. Greg akasema hapana, thank you kwa your good heart. Then akatoka. Ndio Lola akaambia Bien, surely look at yourself. This is your father, no matter what. Hata kama alifanya dhambi gani, he is still your father. Look at him right now. Mamako amemfukuza. Sasa hana place ya kuenda. Wake up, young man, this is your father. Just go and convince him. Umpeleke kwa ile nyumba yetu. Because after all, hata ukasirike ufanye nini, you cannot change the fact that he is your father. Hey, mimi, I lost my father, I lost my mother. And you have an opportunity, you have your both parents alive, and you are treating them like this? Come on, young man. Ndio Bien akamwambia, I'm just doing this for you. Hmm? Akaenda akaambia Greg, tunaenda nyumbani ama hatuendi? Kama hatuendi, don't waste my time. Ndio Greg akakubali because after all, he had nowhere to go. Amefukuzwa ni usiku. Haezi rudi France. He? Haezi, he. Na sijui kama anajua kama Sheila ako around na ako na mado. Hiyo nayo sijajua kama amejua. So, Bien took Greg to their ghetto house. And then I'm just wondering, hii nyumba si ni yenye walipewa na Hagi after kuuza ile nyumba ilikuwa kwa ya Susan? Then hii nyumba kuna Mark, kuna Lola, kuna Susan. I don't know kuna watu wangapi. So, how are they gonna survive in that little house? Although alipewa, vile Bien alifika alimpea blanketi akamwambia unaweza lala kwa couch, angalia kwa fridge kama kuna kitu anaweza kula. And Bien was very rude at the father. Ndio babake akamuita akamwambia, Bien, we need to talk. Bien akamuuliza, what? Tuongee juu ya nini? Greg akamwambia, mi naomba msamaha kwa yote niliyokupitishia. Bien akamwambia, you're just wasting my time. You know what I went through? You left me. I became hopeless. I lacked father's love. I had no one to stand with me. Eh? I made crazy decisions simply because you are not here to guide me. So Bien alipea babake msomo, akamlecture, akamwambia, whatever I went through because you left us is too much. Me, I can't forgive you. And Bien akatoka akaenda hapo nje and he started crying. Then after some time, the father went, begged Bien amsamehe, and at the end of the day, Bien forgave his father. Eh? So it was a wonderful father and son reunion after so many years of differences and hatred and all that. So Bien akamwambia, no matter what, no matter how my mom treats you, never ever leave us because I missed you a lot. Because Greg alikuwa amemwambia, uliona chenye mamako alinifanyia, how your mother used to treat me in the mansion. Don't pretend that you have forgotten. Linda treated me so bad in that mansion and I had no choice. I had to run away and look for peace.
But for now I'll stick with you mpaka nikufe. I'll never ever leave you again. And Bien was so happy. So Greg after kufukuza Bien alimkaribisha pale kwa nyumba yao. Then he left to the shop whereby they have been working very tirelessly, very tirelessly just to achieve something. Because one thing about the Susan family is that they realize that they have been making money through the wrong ways. And thanks to Mark, you know Mark, contribution yake kwa life ya Bien na Lola na Susan and the entire team is very great. Because Mark anakuanga mpole, but some of the decisions that he makes very sober. Remember when he was introduced in this series, alikuwa kama brother ya Zuhal, the blackmailer. Na Zuhal alikuwa amemvuta kwa hiyo maovu yake. And Mark alikaa mahali akajiita kama mkutano, akaona whatever Zuhal is doing is not good, and he decided to change. That's why alirudisha zile taxi and all that, and he decided to change. Na he has not been siding with Trevor and Zuhal. Na ndio maana aliuza hiyo taxi, akapeana hiyo do, ikaenda ikatoa, ikabail out Susan, Zuhal na Lola. Then the remaining balance akatafuta ile shop ya Mitush. But kuna difference when it comes to the original series, that is the Turkish movie, and Zari. Because in Zari we see they are having a like kamitumba shop. Hatujaona sewing machine hapo, but in the original Turkish movie it's like a small car factory where clothes are being made. Wanashona manguo using sewing machines and all that, wanaenda kuuza pale kwa market. So ile time yenye Lola alipigia Bien akamwambia about the baby, that she can get treatment and finally they can have a child, Bien was so excited mpaka akajiuliza nini naweza fanya hapa kwa hii shop. Ndio akakumbuka I have some money I can give it out ndio iende iongeze stock pale kwa their shop. And everybody joined Bien, wakachanga changa tu pesa zenye walikuwa nazo, wakapea Isaac na Mark waende stock. So wakati Mark na Isaac walikuwa wanaenda kwa shop, because ilikuwa ni usiku na walikuwa wanaharakisha ndio wasipate shops zimefungwa, they met Trevor and Zuhal. They were roaming in the street not knowing where to go. Mark akawaangalia hivyo, wakajaribu kumwambia awasaidie. Mark akasema hapana, but later on he changed his mind. Akamwambia sahi siwezi wapea place ya kukaa, but you can go to the shop and work there. So Mark invited Trevor and Zuhal to work together in the shop. Unaona vile ni kumoto? Eh? Na ukumbuke kwa hiyo shop kuna Susan na kuna Hagi, na Mark hakuwa ameuliza anybody permission akiwaleta. Although alikuwa na Isaac, Isaac agreed with Mark's decision. So later on they went and brought the new stock na wakaleta Trevor na Zuhal kwa shop. Si nakwambia kalinuka. Eh? Hagi aliteta akauliza watu mmewaleta wapi blackmailers, wezi. Mpaka akajama akatoka. But Susan aliwapea msomo, but at the end of the day akawaambia you have to work here. He? Na mtafanya kazi kama punda. Hapa hatuwabembelezi, you have to work and earn money from your own sweat. And you know these people now are desperate, they have nowhere to go. Ile pesa ya blackmail yote ilipotea kama maji. Taxi ikauzwa. Sasa hata hii ndio hiyo taxi ndio ilileta hiyo duka. Gold ikaenda na Pat, rafiki ya Koki. So they are homeless. Hawezi rudi mahali walikuwa wametoka sijui wapi. Hawana otherwise, so they have to work here and work hard so that they can earn enough money to sustain them. That evening in the mansion, Dylan alikuwa very stressed. Yaani hii issue yote ya Nina ilikuwa inampea pressure mingi. He was not happy at all. Ndio Lola na Lwanda wakarealize, wakaenda wakamuongelesha. Lwanda akamwasha that ameongea na daktari and the surgery will be okay. Kwanza itafanywa the following day, everything is set. Dylan akasema anyway, I'm scared but she has to do it.
for the sake of her own good, 'cause akikosa kufanya hiyo surgery is still a risk. Kuna ile risk atakufa juu hajafanyiwa surgery. Akifanyiwa hiyo surgery, kuna option mbili: it's either she will survive or she can also lose her life during that surgery, but the probability of her getting better is above 80% according to the doctor's assurance. But if she doesn't take that surgery, the probability of her dying is 99%, simply because aliambiwa ako na one year to live, and if she doesn't take that surgery, she will not live a peaceful life. Atakuwa anakaakaa tu, akikasirika ana faint, akifikiria sana ana faint, so itakuwa bado ni burden kwa familia. So that evening, wakati Frida alikuwa amelala after mamake amemsomea maybe bedtime stories akalala, she took her phone and recorded a video for Frida telling her that anaenda kufanyiwa surgery na anataka hii video aione baadaye. Kama hata make it, ajue that ako na babake, that is Lwanda, mwenye anampenda sana. So Lwanda found Nina recording that video, ndio akaingilia kwa hiyo video akamwambia Frida, "Listen and listen carefully. Your mama is gonna get okay. She will come back, so don't worry about anything." Also Lola joined the video, kaambia Frida, "Ah, hawa watu hata wasikushtue. Nina is going to be back. She'll go for surgery and then after a few days she will be back. This video is just a trash. Nina will be back." So Lola hapa akona positive vibe for the first time, because I saw someone commenting on the Facebook that Lola doesn't like it when Nina is in trouble, except in the trouble that she has created herself. Eh? Lola hatakangi Nina akiingia kwa shida, not unless hiyo shida akuwa ameileta ye mwenyewe. Because if you have realized, tangu Lola asikie Nina akona brain tumor, she has been a real sister, working together hand by hand, encouraging her, staying by her side. Like amefeel that warmth of sisterhood. And it's one thing that made Nina make that bold decision about going to have the surgery. So, still in the mansion, in the morning, Nina woke up and she was ready to go to the hospital. But first, akaambia Lwanda na Lola that lazima aende ambie Frida goodbye. Si akaenda akaambia Frida she will be away for some time, but she will be back. And Frida was like, "Mommy, no, don't leave me alone. If you're going, go with me." Nina akamwambia, "We can't go together. But be assured that I love you very much and I will never ever leave you." So Frida alikuwa anasikia vibaya mamake akimwacha, simply because ni juzi tu amekuja kwa mansion. Alikuwa anajua yeye ni mtoto wa Lola. Sahii ashajua ukweli that Nina is a mother. And ever since she came to the mansion, they have never had ample time together. Yani hawajai spend time together like mother and daughter, because imekuwa tu ni kidogo kidogo Nina ako mgonjwa, they go out together, they spend little time, but bado hawaja bond sana. So Nina left and then Lola came and assured her that her mommy will be back and everything will be okay. So Nina akaambia kila mtu goodbye. Pia Linda alikuja akaambia Nina anamtakia mazuri and she's happy for her getting the treatment. Akamwambia, "Najua tunakosananga 'cause nakukasirishanga, una jam jam sana, but everything will be okay. I love you so much." Nina akamwambia pia yeye anampenda and they hugged each other warmly. Akaambia Ashley goodbye. Dylan alikuwa anataka kwenda na wao, but Nina akamwambia, "Dad, listen to me. Hauendi mahali, lazima ukae hapa kwa mansion ndio uchunge Frida. Frida is more safe with you than any other person. You are the only person I can trust Frida with." Akamwambia si atakaa na Ashley, they are getting along. Akamwambia, "No, no, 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 no. Frida will be okay if you are in that mansion." So Dylan aliachwa na Linda na Ashley. Then Lola na Lwanda na Nina wakaenda hospital. So my good people, that marks the end of our today's video. Bye for now and let's meet again In the next video as I bring you Zari episode 121. That is episode ya Monday, and I promise you that this weekend I'm gonna post that video tomorrow night. So make sure that you come back to this YouTube channel to check the video, or rather set on the notification bell so that whenever I upload a video, you'll be the first one to get notified. And those who are asking about Zari videos, I told you that I don't upload Zari videos on this channel. This channel is for updates only. Because nita upload channel yangu ipigwe copyright strike then iende. So I would have done zero work and I cannot risk.